Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Nuruddin Kishki, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Taasisi ya Al-Hikma Foundation kama inavyofahamika, kila mwaka huandaa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, ambapo mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 5 mashindano haya yalifanyika ndani ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru pia. Na kama tunavyofahamu, mgeni rasmi tulikuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akiambatana na viongozi mbalimbali, akiambatana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa, lakini pia alikuwa na rais mstaafu wa awamu ya pili ambaye ndiye hasa mlezi wa taasisi hii na mashindano haya, Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia alikuwepo au tulikuwa na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tulikuwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma na viongozi mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, mwaka huu tulikuwa tunatarajia kuyafanya mashindano yetu tarehe 10 mwezi ujao, mwezi wa 5 mwaka huu 2020, yakiwa ni mashindano ya 21 yakishirikisha, tukikusudia yashirikishe washiriki 21 kutoka nchi mbalimbali barani Afrika. Kutokana na gonjwa hili la corona ambalo kiuhalisia na kiukweli kabisa imekuwa ni janga la kidunia, rasmi tumeamua kama taasisi ya Al-Hikma Foundation kuyaakhirisha haya mashindano mpaka pale baadaye insha Allahu Taala. Ndugu wa Tanzania, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Namna gani gonjwa la corona lilivyoathiri ulimwengu mzima. Ingawa katika nchi yetu ya Tanzania tuna sababu zote za kumshukuru Mola, kuathirika kule hakuko kukubwa sana kama wenzetu. Nasi tunaendelea kumwomba Mola mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aendelee kuilinda Tanzania na Afrika yetu na dunia yetu kwa ujumla kutokana na gonjwa hili la corona. Ndugu wa Tanzania, tumeamua kutumia busara hizi za kuakhirisha haya mashindano mpaka hapo baadaye. Hii ni kutokana na kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli katika kujiepusha na kujikinga na kujilinda na gonjwa hili la corona, gonjwa ambalo ni rahisi sana kuambukizana kuliko hata magonjwa mbalimbali. Lakini pia tumeamua kufikia maamuzi haya katika kuyafanyia kazi mafundisho ya Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu katika sura ya 4 aya nambari 31, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Lakini pia katika sura ya pili, Suratul Baqara aya nambari 195, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Na Qur'ani tukufu inajali sana maisha ya wanadamu. Katika sura ya 5, Suratul Maida aya nambari 32, Qur'ani tukufu inatufahamisha ya kuwa atakayetoa nafsi moja, atakayetoa roho ya mtu mmoja, atakayeua mtu mmoja, fakaannama qatala an-nasa jamia, mbele ya Mwenyezi Mungu atahesabiwa ni kana kwamba ameua watu wote. Waman ahyaha Fakaannama ahya an-nasa jamia. Qur'an inatuambia na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja, basi huyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sawa kabisa na mtu aliyeokoa maisha ya watu wote. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inaona maisha ya Watanzania na wanadamu ni jambo muhimu sana kuliko hata kufanya haya mashindano. Ndugu Mtanzania, wewe ni shahidi ya kuwa mashindano haya yamevunja rekodi duniani kote, na Tanzania ndiyo waanzilishi. Haijapatapo kutokea duniani kufanyika mashindano ya Qur'ani katika sura kama hii na katika sampuli kama hii na katika namna kama hii. Watu zaidi ya 100,000 wanahudhuria kila mwaka bila ya kuchoka katika kushuhudia haya mashindano. Tumeona tuna kila ya aina ya sababu ya kuwahurumia na kujali na kuthamini maisha yao na kuakhirisha haya mashindano. Ndugu wa Tanzania, kwa nini tamko tulitoe leo? Kwa nini tamko tulitoe leo? Jawabu, kulingana na hadhi na ukubwa wa haya mashindano, kwanza tulikuwa tunafata sababu zote za utaratibu na itifaki zote. Nanyi mnafahamu ya kuwa haya mashindano yanashirikisha washiriki kutoka nchi mbalimbali, lakini wadau mbalimbali. Baada ya kufata taratibu zote na itifaki zote kuzingatiwa, tumeona leo tuna sababu zote za kuja mbele yenu na kuwafahamisha ya kuwa hili jambo au haya mashindano sasa rasmi tumeyaakhirisha mpaka hapo Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, kwa kutusaidia na kutujalia kuweza kuyafanya haya mashindano kila mwaka, lakini pia kuyafanya kiweledi wa hali ya juu na katika namna iliyo nzuri zaidi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunatumikia kitabu chake, maneno yake, atuunge mkono katika hilo, aendelee kutusaidia ili tuweze kuitangaza Qur'ani tukufu duniani kote. Ndugu wa Tanzania, mashindano haya kufanyika ndani ya Tanzania, hii ni dalili njema kabisa ya Mola kuibariki Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali isiyokuwa na dini, lakini masha Allah inaheshimu dini zote na kutoa uhuru kwa dini zote na taasisi zote kufanya ibada zao na mambo yao ya kiimani kwa mapana na marefu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini niishukuru serikali? Nyote ni mashahidi ya kuwa mashindano haya yamekosa sehemu sahihi ya kufanyika ila katika viwanja vya mpira, uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru. Na viwanja hivi viwili viko chini ya milki ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kama mwenyekiti wa haya mashindano kuishukuru serikali kwa kutuunga mkono, na kila mwaka tunapoiomba serikali kutupatia viwanja hivyo viwili, serikali haisiti na haraka iwezekanavyo serikali huwa inatujibu na kutukubalia tufanye haya mashindano katika viwanja hivi ambavyo viko chini ya serikali. Kimakhsusi kabisa nitumie fursa hii kuishukuru wizara husika, Wizara ya Habari na Michezo, wizara ambayo ndio hasa hivi viwanja, uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa vipo chini yake. Wizara tunaishukuru sana kwa kutuitikia na kutukubalia maombi yetu kila mwaka, kuanzia Mheshimiwa Waziri hadi watumishi wa ngazi zote. Lakini pia tutumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiyo msimamizi mkuu wa serikali hiyo. Bila ya maelekezo yake na bila ya muongozo wake, Pia tusingeweza kufikia hapa tulipofikia. Nyote mnafahamu ya kuwa Mheshimiwa Rais mwaka jana alitupa heshima ya hali ya juu katika kuungana nasi na akahudhuria mwanzo mwisho katika mashindano hayo. Tuna sababu zote za kumshukuru kwa kutuunga mkono na kujumuika nasi mwaka jana, lakini pia mwaka huu tulikuwa tuna matumaini makubwa sana ya kuungana nasi kutokana na upendo wake, unyenyekevu wake na kuwasapoti kwake dini na watu wake. Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa naye miaka yote hasiti kutuunga mkono na anakuwa nasi, na kwa juhudi zake na maelekezo yake tumeweza kufika hapa tulipofika. Bila ya kumsahau mlezi wa haya mashindano pamoja na taasisi kwa ujumla, naye si mwingine ni mzee wetu, mzazi wetu, kipenzi chetu, rais wa awamu ya pili, rais mstaafu wa awamu ya pili, ndugu Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Ulezi wake uliotukuka, ushauri wake uliotukuka, maelekezo yake, misaada yake mbalimbali kwetu sisi na taasisi yetu pamoja na mashindano haya kwa ujumla yameweza kutufikisha hapa tulipofika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambariki naye na amjalie kila la kheri. Ndugu waandishi wa habari, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipomshukuru kiongozi wetu mkuu wa kiimani, naye si mwingine ni Shekhe mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Al-Allama Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mheshimiwa Mufti tunamshukuru sana kwa unyenyekevu wake, kwa ukaribu wake, kwa sapoti yake, maelekezo yake, maagizo yake na msaada wake mpaka tukaweza kufika hapa tulipofika. Naye Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri katika kutuwezesha. Bila ya kuwasahau wadau mbalimbali, wadhamini mbalimbali wa haya mashindano, ambapo mwaka jana takriban wadhamini takriban 30 walijitokeza kudhamini haya mashindano na kutusapoti, na tunaamini kabisa ya kuwa laiti mashindano haya mwaka huu yangelikuwepo, basi wadhamini hawa wangeendelea kutusapoti na hata wangeliongezeka. Mwenyezi Mungu pale walipopungukiwa awaongezee, awabariki sana juu ya mali zao na kila ambacho wamekitoa katika mashindano yetu tangia yaanze mpaka mwaka jana yakiwa ni mashindano ya 20. Bila ya kuwasahau wapenzi wa Qur'ani wa Tanzania waliowashangaza ulimwengu, waliowashangaza walimwengu na ulimwengu kwa ujumla katika kujaza viwanja hivi viwili. Tunajua wengine tutakuwa tumewakwaza kwa namna moja ama nyingine kutokana na mapenzi yao juu ya Qur'ani tukufu, kutokana na mapenzi yao juu ya mashindano haya, lakini tunasema imeshakuwa ni dharura na hakuna budi. Na katika dini yetu tukufu kuna mlango unaitwa mlango wa dharura, wadharuratu tubihu almahdhurat. Dharura siku zote huhalalisha hata vile vilivyokatazwa. Wadharuratu tuqaddaru biqadariha, na dharura hukadiriwa kwa vikadirio vyake. Wito wetu kama taasisi ya Al-Hikma Foundation na waandaaji wakubwa wa mashindano haya makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Wito wetu wa kwanza ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na juhudi zilizotukuka na kasi kubwa kabisa ya kupambana na kufuatilia gonjwa hili na kujikinga na gonjwa hili la corona, lakini isichoke na iendelee na kasi hiyo, na mwisho wa siku serikali ifahamu ya kuwa msaada wa Mwenyezi Mungu upo pamoja na serikali. Jambo la pili, ikibidi kutokana na tamko alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba sasa tuna maambukizi ya ndani kwa ndani na ni vigumu sana kujua mapema na kuyafikia kwa haraka iwezekanavyo hayo maambukizi au waathirika. Nchi ni kubwa sana hii. Hii nchi ni kubwa, inawezekana ikawa East Africa yote zikijumuishwa nchi zake na Tanzania ikawa Tanzania bado ni kubwa. Basi si vibaya serikali ikaingia nyumba kwa nyumba Kupima Watanzania walioathirika na gonjwa hili la korona. Kama ambavyo tunavyofahamu ya kuwa kuna zoezi linaitwa zoezi la sensa, kwamba ni nyumba kwa nyumba watu wanahesabiwa, watu wanaandikishwa, serikali inafahamu idadi ya watu wake. Mpaka kufikia hapa takriban ni watu milioni 45 hadi 45 hadi 50. Basi tunashauri serikali katika kurahisisha zaidi, maana inaonyesha waathirika ni vigumu kujitokeza, basi ifikie pahala nyumba kwa nyumba tupimwe, ili mradi wale watakaopatikana na athari ya gonjwa hili la korona wapelekwe karantini ili kusave maisha ya wengine. Lakini pia wito wangu kwa Watanzania, tufahamu ya kuwa kifo hakiepukiki, na Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, wala nafsi haiwezi kufa ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama tumeandikiwa kufa tutakufa tu. Kwa hivyo ni vema yule atakayejihisi ana viashiria au anahisi ana alama zote ya gonjwa hili la korona, ni bora na ni vema akaripoti na akajisalimisha katika karantini ambazo zimeandaliwa na serikali. Tukumbuke ya kuwa Mtanzania atakayekuwa ameathirika na gonjwa la korona kisha akaficha na akawa sababu ya kueneza na kuambukiza familia yake, majirani zake na hata watu mbalimbali, huyo anapata dhambi na anahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu sawa na muuaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliyeathirika na ugonjwa asimwambukize mwingine, na akasema tena hakuna ruhusa kuambukizana magonjwa, na akasema tena hakuna ruhusa ya mtu kujidhuru mwenyewe au kuwadhuru wengine. Lakini wito wetu kwa Watanzania wote kwa ujumla, huu ni wakati wa kumlilia bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, naye si mwingine ni muumba mbingu na muumba ardhi na muumba nchi na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu katika ugonjwa huu au gonjwa hili la korona ameonyesha uwepo wake. Maana yawezekana walikuwa wapo katika sisi waliokuwa wanaamini ya kuwa dunia hii inaendeshwa na Marekani au na Mchina au na mzungu, lakini Mwenyezi Mungu ameleta kipimo kidogo cha kuonyesha wanadamu hamuna mamlaka yoyote juu ya ulimwengu huu, na si nyinyi mnaoendesha ulimwengu huu, bali ni mimi Mwenyezi Mungu ndiye ninaye uendesha ulimwengu huu. Kwa hivyo ni vema sasa muomba mwenyewe, bingwa mwenyewe, asiyechoka, asiyeshindwa. Tumeona mataifa makubwa yamenyanyua mikono na kusema tumeshindwa, tumemaliza sababu zote za hapa duniani, tunasubiri msaada kutoka mbinguni. Watanzania, ili Mwenyezi Mungu aepushe gonjwa hili, alipitishe salama salimin, kwa pamoja tunyanyue mikono yetu mbinguni, tumuite yule aliye mbinguni, tumuite yule aliyeumba dunia hii ambaye ni bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, atuhurumie, kwa sababu yatosha haya mateso tuliyoyapata kutokana na korona na namna watu wanavyoanguka na kufa hovyo hovyo katika maeneo mbalimbali. Mwenyezi Mungu, tunakuomba sasa tutupie jicho lako la huruma, na tunaamini na tunakiri sisi wanadamu ni wakosefu na tumekukera sana na tumefanya maovu mengi, machafu mengi, tunanuka hasa kwa madhambi, lakini ifike sehemu sasa utuhurumie na uepushe hili janga. Waliokusahau sasa wamekwisha kukumbuka na wamekwisha amini kwamba upo. Ndugu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu kwa ujumla, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wiki ijayo. Huu ni muda wa kusoma sana Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badala ya kitendo cha mashindano mbalimbali kusimamishwa isiwe sababu ya kuitupa Qur'ani. Tuisome sana Qur'ani, tuikumbatie sana Qur'ani, tuishike sana Qur'ani na tuisome sana Qur'ani kwa nia ya Mwenyezi Mungu kutulinda na kutukinga na kutuepusha na janga hili Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Taasisi ya Al-Hikma Foundation inaahidi ile tarehe ya mashindano tarehe 10 mwezi wa 5 ambayo ilikuwa mashindano yalikuwa yafanyike, taasisi ya Al-Hikma Foundation inaahidi ya kuwa itafanya kisomo maalum, kisomo cha kusoma juzuu zote 30, bimaana msahafu mzima, sura 114 aya 6626 au 36. Ile siku ya tukio sisi tutaketi, kwa kuwa ilikuwa ni mashindano ya msahafu mzima, tutasoma msahafu mzima katika kumwomba Mwenyezi Mungu baraka zake na kupitia utukufu wa maneno yake. Sasa korona basi, na korona ipeperuke na iondoke na upepo mkali kabisa kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utukufu na kwa heshima na kwa thamani ya Qur'ani tukufu. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania waliopo nyuma yangu ni watu muhimu sana kwangu na kwa taasisi, lakini hata kwa Watanzania kwa ujumla. Hii ndio kamati kuu. Hii ndio kamati kuu inayoandaa haya mashindano ambayo mpaka kufikia leo imeshaketi zaidi ya mara 23 katika kupanga haya mashindano. Nguvu kubwa, maarifa makubwa, akili nyingi, hawa ndio wanatumia baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina kila ya aina ya sababu ya kuishukuru kamati kuu ambayo baada ya Mwenyezi Mungu wao ndio sababu ya mashindano haya kufanyika tena kwa uweledi wa hali ya juu. Kamati kuu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na nina hakika kabisa Mwenyezi Mungu atakulipeni na atatulipa sote thawabu kama vile tumekwisha yafanya haya mashindano. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, ningelipenda sasa kuhitimisha kwa kusema ya kuwa kipindi hichi ambacho watoto wetu wako majumbani, tutumie fursa hii kuishi na watoto wetu salama, kusoma tabia zao, kusimamia homework zao za skuli, lakini bila kusahau kuwasomesha na kuwasikiliza Qur'ani tukufu. Sisi tunafahamu ya kuwa familia zote za Kiislamu takriban zinafahamu au wapo watu ambao ni wajuzi wa Qur'ani tukufu. Kwa pamoja tuseme ya kuwa Tanzania bila ya corona inawezekana. Tanzania bila ya corona inawezekana. Tanzania bila ya corona inawezekana. Corona ipo na inaua. Tahadhari, tufate maelekezo yote ya Wizara ya Afya na wataalamu wa afya pamoja na serikali yetu kwa ujumla, bila ya kusahau Waislamu hasa tufate pia maelekezo ya mufti wetu na shekhe wetu mkuu Al-Allama Abubakar bin Zubair bin Ali, na mafundisho ya Mtume yako wazi kabisa katika kunawa na usafi na kadhalika. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Ndugu Salum Hussein Kiza, katibu mkuu wa mashindano haya, karibu walau useme hayo kwa dakika.
Sudan, Ethiopia, Djibouti, Somalia, lakini pia Congo DRC. Tumevuka mbele tumekwenda mpaka Congo Brazzaville, nayo wangeshiriki, lakini pia Senegal, Ghana, Sierra Leone ambao mwaka jana hawakuwepo, hao pia wameongezeka, walikuwa na washiriki wetu. Niger ni sehemu ya washiriki au nchi shiriki, Nigeria pia, Komoro, Msumbiji, Afrika ya Kusini, lakini pia na mwenyeji ambaye ni Tanzania akiwakilishwa na mshiriki wa Tanzania bara, lakini pia mshiriki wa Tanzania Zanzibar. Kwa hivyo hizo ndizo nchi ambazo zingeshiriki mashindano haya, na maandalizi yake yalikuwa ni marefu, na tulikuwa tumeshafikia pengine 90% za maandalizi hayo kwa sababu tarehe zimeshakaribia. Lakini mwisho wa yote lazima turidhike au tukubali kufuata hali halisi ambayo iliyojitokeza na tuheshimu afya za jamii na za Watanzania wote.